Wale walioko kati ya miaka 0 na miaka 8. Changamoto nyingi hazipaswi kuwepo. Wa halmashauri ya Tarime mji kupitia idara zake zote zinazoratibu programu hii kusimamia kwa uthabiti programu hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia ngazi ya halmashauri, kata na mtaa na kutekelezwa kwa mujibu wa mwongozo wake. Lakini pili, nawaelekeza wadau wa asasi zisizo za kiserikali kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye utekelezaji wa afua za watoto, hasa wale wote wanaogusa na programu hii. Tatu, nitoe rai pia kwa wamiliki wote wa makao ya watoto na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kufuata sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa na serikali na kuzingatia malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wawapo chuoni. Na nne, nichukue fursa hii pia kuwaomba wananchi na jamii kwa ujumla kuzingatia malezi bora ya watoto hasa kwenye eneo la malezi na makuzi kuanzia miaka 0 hadi miaka 8. Hapa ndipo mtoto huona, kukua, kujifunza mambo mengi yanayofanyika kwenye jamii. Fursa hii kutoa agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua wale wote wanaofanya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na kuhakikisha hatua zinachukuliwa na haki itendeke kwa watakaobainika, na pia ushirikiano kati ya wadau na idara husika za programu hii kwenye halmashauri yetu.
Kwa Davis Dominic, ninafanya kazi na kanisa la AICT Diocese ya Mara na Ukerewe, na kwa siku hii ya leo niko katika halmashauri ya mji wa Tarime rasmi na mkuu wa wilaya ambaye ameelekeza sekta zote ambazo zinahusika na makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuona ni kwa namna gani wanafanya kazi katika kumwendeleza mtoto. Kinachotakiwa kwanza ni elimu. Nadhani kila sekta, kwa sababu kuna sekta ya afya, kuna sekta ya elimu, kuna maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, kilimo, wahakikishe kwamba wanaelimisha katika sekta hizo, wanawaelimisha wananchi kuona ni kwa namna gani wanapaswa kufanya. Kwa mfano katika sekta ya afya wanahitaji kusisitiza masuala ya kujali afya za watoto. Tukija ustawi wa jamii, isisitize juu ya swala la ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pamoja na dawati la jinsia la polisi. Kitu kingine, mfano sekta ya elimu ihakikishe kwamba kuna mazingira wezeshi ya watoto kuweza kujifunza, kwa sababu watoto kuanzia hiyo miaka 0 mpaka 8 ni muda ambao wanapokea vitu vingi. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanapokea au wanawapa watoto wazazi wanawapa watoto elimu ambayo ni sawa na walea katika misingi ambayo ni sawa. Kwa sekta hizi zote zikiungana kwa pamoja, tutahakikisha kwamba masuala ya malezi ya watoto yanaboreka katika halmashauri.
Kwa majina naitwa Gati Michael Kofi, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji wa Tarime. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024 tumeweza kuzindua mpango katika swala zima la malezi. Mimi kama afisa ustawi wa jamii ninapokea mashauri mengi sana pale ofisini, ikiwa ni yanachochewa na malezi mabovu kutoka kwa wazazi, ambapo watoto wengi wanatelekezwa, lakini pia wazazi wanatumia muda mwingi kufanya shughuli zao baada ya kutoa malezi kwa watoto. Kwa hiyo inapelekea mmomonyoko wa maadili miongoni mwa watoto. Lakini pia mpango huu unahusisha hasa malezi kwa watoto wa mwaka 0 hadi miaka 8. Ukiangalia hiki ni kipindi ambacho watoto wanajifunza mambo mengi sana kwenye jamii, na kama wazazi tutashindwa kutoa malezi sahihi katika huo umri, basi tutasababisha mambo mengi kwa watoto. Matokeo ambayo tunaweza tukayapata ni watoto kwanza hawatapata elimu wanayostahili, lakini pia hawawezi kuwa na afya bora.
Vitendo vya ukatili vitaweza kuwaumiza sana watoto wetu kisaikolojia. Kwa mimi ninaihamasisha jamii, nahamasisha wazazi na walezi waweze kutoa malezi bora, malezi stahiki kwa watoto. Wazazi washirikiane, wazazi wote pande mbili, wazazi wa kiume na wazazi wa kike waweze kushirikiana katika kutoa malezi. Changamoto nyingi tunakutana nazo ni kutokana na wazazi wa kiume kutelekeza sana wazazi wa kike na kupelekea watoto kukosa msimamo. Kwa wazazi watakaposhikana, jamii nzima tutakaposhikana, mtoto wa mwingine tukamfanya kama mtoto wetu sisi, basi tutatoa malezi stahiki kwa ajili ya kujenga taifa letu kwa sasa na baadaye.